Ngine vitoto vinakuwa ni mitihani. Si Allah Azza wa Jalla ameshatuambia inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Allah Azza wa Jalla akatuambia inna ma auladukum wa azwajukum aduwwun lakum fahdharuhum. Hakika wake zenu na watoto wenu ni maadui wenu. Fahdharuhum, fanyeni tahadhari wasiwapotoshe. Fanyeni tahadhari nao wasije wakakuja sababu kuingia katika haramu juu ya kuwaridhisha. Fahdharuhum. Wanani wale watoto na mali, akaita ni fitna. Watoto, wanawake, akasema ni watu gani? Maadui wetu. Fahdharuhum. Mke mwenyewe kwenye salaha ni adui wako, mtoto mwenyewe kwenye salaha ni adui wako huyu. Sasa angalia leo unawapenda sana mpaka mnaanza fugana munyumba. Sasa unaweza fikiri mko mpatiraji ya mambuzi au ya mangombe. Jo ngombe jo inazalaka mpatiraji na kitoto chake ndio kinazala mule. Inakuwa hivyo silsila. Wewe unazala mtoto sha kumpenda sana na kuzalia mnyumba na unafuga mtoto mule mnaishi kama mpatiraji. Mapenzi yako kwake. Kitoto kinaritadi unakichukua tu vizuri tu ni kitoto mashallah. Kitoto hiki ni mtoto kinakuwa kibana ni kia mtu. Lugha za kijinga hizo eti kinakuwa kibaya na ni kia mtu. Tumbo unaita tumbo yako ni ya lala. Udhuru tu za kijinga jinga. Kama Nabii Ibrahim atakuwa tayari kumuua mtoto, kumchinja, sio ameamrishwa na Allah, mtoto mwema. Uko tayari kumchinja. Sasa vipi bumbafu? Ha? Vipi kitu kimeritaji? Mungu anaona ni aibu. Aibu. Ukimtenga ni aibu. Kutenga ni dini. Kwenye makadiria wenyewe wanaanza tengana wenyewe kwa wenyewe. Wakati zamani kwa nasema kutengana ni Uislamu, wakasema hapana bila vifaa, lakini leo wanaanza tengana. Makadiria wakamwambia fulani ni marufuku, hatumutaki. Ha? Makadiria tenga. Sasa unakutana inakuwa fitna. Sababu gani? Huko unabembeleza bembeleza, unabembeleza mtu unafikiri kumbembeleza kwako ndio ataongoka. Hapana. Sio hivyo. Hiyo ni fitna. Ni fitna. Amekupa watoto wengi jua kabiliana ni fitna hiyo. Kabiliana nayo, utakabiliana nayo vipi? Ukamwona mtu unampenda unakataa kumkosoa.